Yesu anaujua moyo wako, anajua kilio cha moyo wako, lakini kwa sababu ya mawazo ambayo umeyawaza, kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya maneno ya kinywa chako, umemkosea huyo Yesu. Hivyo enenda tu mbele zako za huyu Mungu, ukatubu na kuungama kwa sababu ya matendo na mienendo na maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana, ni mimi nimekukosa kwa maneno nilinena, Bwana nimekukosa, ninatubu na kuungama kwako. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja, nimekuja usiku huu wa leo, nimekuja jioni hii ya leo, ili Bwana ukanipokee tena, kwa sababu ya wingi wa rehema na neema zake. Yeye anasema ukimuita yeye anaitika. Hivyo muite katika maisha yako asubuhi ya leo na jioni ya leo na hata mchana wa leo na usiku wa leo, akapata kujitukuza kwa maisha yako. Ukimuita anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, kama bendera, yeye atakusamehe. Ni yeye peke yake anayewasamehe watu makosa yao. Ni yeye huyo Yesu, siyo damu ya mwanakondoo, siyo damu ya wanyama, siyo sabuni yoyote ile, lakini ni damu ya Yesu Kristo inayosafisha, inayotakasa, inakomboa, inarejesha. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja, ninaomba Bwana ukanisamehe, kwa kweli nimekutenda maovu, licha ya kwamba nimehubiriwa kwa mwaka mzima, kwa miezi yote 12, Baba, nimebaki kuwa na shingo ngumu. Nimefundishwa lakini nilikataa kuyasikia mafundisho. Nilienenda kwa akili zangu, nilienenda kwa mawazo yangu, nilienenda kwa namna jinsi nilitaka, lakini nimetambua ya kwamba bila wewe mimi si kitu, na ndiposa ninakuhitaji ukapate kuniongoza, na hautaniongoza Yesu usiponisamehe, hautaniongoza Mungu usiponirehemu. Lazima unirehemu, kama jinsi yule mwanamke aliyetokwa na damu akasema, nikiguza pindo tu mimi nitaweza kupona. Sasa guza pindo la Yesu jioni ya leo, guza pindo la Yesu jioni ya leo, ovu ukauondokee. Guza pindo la Yesu jioni ya leo kwa ajili ya jamii yako. Guza pindo la Yesu jioni ya leo, dhambi zikapate kuondoka maishani mwako, ukapate kibali kwa Mungu. Maana yeye akikusamehe anasema hatazikumbuka dhambi zako tena. Yeye atakusamehe, atakuondolea dhambi na uovu ambao unasomeka katika maisha yako. Yeye akikusamehe atakutakasa kwa hiyo damu, maana atakupa jina lipitalo majina yote. Kuna jina la siri, maana kwa hilo jina tunapata msamaha, kwa hilo jina tunapata ondoleo la dhambi, na kwa hiyo damu tunapata kukombolewa. Yeye atakukomboa. Hivyo litie jina la huyu Yesu, mwambie Baba, nimekuja, ninaanguka miguuni pako, ukapate kunisamehe kwa sababu ya uovu wa kinywa changu, kwa sababu ya uovu wa damu niliyozaliwa, kwa sababu ya majina niliyoyabeba. Mwambie Baba, nimekuja leo nikapate kuungama kwako, hata kwa ajili ya dhambi za wajomba, dhambi za mashangazi, maneno niliyotamkiwa yamefanyika uovu kwangu, nimebebeshwa dhambi za kurithi kutoka kwetu. Mwambie Baba, nimekuja, ninatubu jioni ya leo, Bwana nisamehe kwa makosa ya kurithishwa, kwa makosa ya kubebeshwa. Bwana, umebebeshwa maovu usiyoyashiriki, umebebeshwa maovu, umeingizwa kwa maagano yasiyoyajua, lakini Bwana anasema njoo kwangu asubuhi ya leo, njoo kwangu mchana wa leo, njoo kwangu jioni ya leo, njoo kwangu usiku wa leo, mimi nikapate kukusamehe. Anasema yeye atakusamehe, yuko tayari, anangojea ulitie jina lake ndiposa akapate kuingia. Yeye anataka ukafungue moyo, yeye akapate kukusamehe, atakusafisha uovu unaosomeka katika anga yako. Yeye atakusamehe uovu unaosomeka katika ndoa yako. Yeye atakusamehe uovu unaosomeka katika jamii yenu. Yeye atakusamehe uovu ambao umesimama mbele zako, maana kuna dhambi zinasomeka mbele zako, kuna dhambi zinasomeka katika mikono yako, kuna dhambi zinasomeka katika kinywa chako, kuna dhambi zinasomeka katika maisha yako, kuna dhambi zinasomeka Katika maneno ya kinywa chako lazima uziondoe jioni ya leo, ili Bwana akapate kukutakasa. Yeye atakutakasa, atakuondolea dhambi ambazo zimesimama katika maisha yako, zinazokuzuia, zinazopeana nafasi kwa adui kuingia katika maisha yako. Mwambie Baba, nimekuja, ninatubu na kuungama. Yeye anayeangalia moyo, anaangalia moyo wako, jinsi ambavyo unaungama, jinsi ambavyo unatamka. Yeye anaangalia moyo wako. Unganisha moyo wako na maneno ya kinywa chako, ukatubu toka moyoni mwako, ukatubu toka moyoni mwako. Yeye atalisikia ombi lako kwa ajili ya jioni ya leo. Aliyekulinda kuanzia Januari, amekulinda mpaka Februari, akakuvukisha Machi mpaka Aprili mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Yeye hakuchoka na wewe, licha ya uovu, licha ya njia zako mbovu, alikuingiza mwezi wa 6, hakuchoka na wewe hata kwa ajili ya wewe kukataa neno lake. Mwezi wa 7 alikuingiza, hata ukapinga, ulikataa, bado hukushiriki maombi. Mwezi wa 8 kwa sababu ya rehema, yeye akakuingiza. Tubu kwake huyo Mungu anayeangalia neno lake akapata kulitimiza. Mwambie Baba akusamehe, maana ameuona uovu, uovu wa damu, uovu wa matendo, uovu wa nia, hata kwa mawazo umemtenda uovu, lakini yeye alikurehemu mpaka mwezi wa 9, licha ya maneno uliyotamka, hata na kwa kiburi na majivuno na kujiinua, yeye alikupenda tu akakusamehe mpaka mwezi wa 10. Hakuangalia uovu uliosomeka juu yako, licha ya kwamba alijua, lakini aliangalia msamaha wake kwako. Mwambie Baba, niko hapa, ninahitaji huo msamaha. Hata mwezi wa 11 akakuingiza kwa kibali kikubwa. Tubu kwake huyu Yesu, huyu aliye na amani yako, aliye na fadhili zako, aliye na rehema zako. Mwambie Baba, niko hapa, aliyekuingiza mpaka mwezi wa 12 na unaelekea tamati. Yeye amekupenda, amekupenda sana, lakini ni wewe tu, njia zako zimepotoka. Mwambie Baba, niko hapa. Mwambie Baba, niko hapa leo, niko hapa leo kuungama, ninatubu makosa yangu leo, ninataka nikubebe wewe, ninataka nikuenende na wewe, ninataka nienende na wewe, nikubali katika maisha yangu, nikubali jinsi nilivyo. Anasema yeye ako radhi kuitikia njia zako, akusamehe, akaenende na wewe. Yeye yuko radhi akusamehe, akuite mwana, nawe umuite baba. Akikusamehe anasema mimi nitakuwa baba kwao na watakuwa wana kwangu. Anataka uwe mwana. Yeye akikusamehe utafanyika mwana. Yeye akikusamehe utafanyika mwana, utapata kibali, utapata urejesho, utapata nguvu mpya. Yeye akikusamehe utakubalika katika jamii, utakubalika hata kazini kwako, utakubalika hata kwa ndoa yako, utakubalika hata kwa jamii yao waliokukataa. Kumbe ni kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya uovu uliosomeka kwa ndoa. Yeye akikusamehe kwa sababu ya uovu wa ndoa uliosomeka kwako, yeye atakusamehe, atakuondolea kila uovu uliosomeka kwa siri na kwa wazi, yeye atauondoa. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe leo, maana yeye atakusamehe na utakupa kibali, atakupa urejesho, atakurejeshea. Yeye akikusamehe atakurejeshea amani. Yeye akikusamehe atakupa kibali. Yeye akikusamehe utakubalika tena. Yeye akikusamehe utaenenda kwa nguvu mpya. Yeye akikusamehe utatembea chini ya anga iliyofunguka. Yeye akikusamehe atakuondolea vikwazo. Yeye akikusamehe atakuondolea vizuizi. Yeye akikusamehe utakubalika, atakuingiza rahani mwake. Yeye akikusamehe utatembea kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Yeye akikusamehe nguvu za Mungu zitaenenda na wewe. Yeye akikusamehe utatembea chini ya anga iliyofunguka. Yeye akikusamehe utakubalika. Ambie Bwana, nimekuja ukapate kunisamehe. Bwana, wasamehe wanao wametubu jioni ya leo kwa sababu ya matendo yaliyopita Baba katika maisha yao, Baba kwa maneno yaliyopita Katika vinywa vyao, hata na kwa mawazo ya mioyo yao. Wewe unaangalia moyo, unasema umeona uovu ndani ya mioyo ya watumishi, umeona uovu kwa sababu ya manabii, umeona uovu kwa sababu ya waombezi, umeona uovu kwa sababu ya wamama, umeona uovu kwa ajili ya wababa. Baba, achilia rehema zako jioni ya leo, achilia Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka mzima. Umekuwa Mungu wa rehema, umekuwa Mungu wa kibali, maana uliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa upanga wa neno lako na kwa wingu lako Mungu uliwaongoza ukawatangulia. Basi ninaomba wingu hilo la msamaha Bwana ikawatangulia wanao kwa mwaka wa 22 unapotamatika, hilo wingu la kibali, hilo wingu la msamaha, hilo wingu la kubalika likawatangulie kwa mwaka wa 23 unapowaingiza Bwana, wakaingia wenye kibali, wakaingia wenye mamlaka, wakaingia wenye kubalika, watu waliopona, watu walioinuliwa, watu walio na uwezo na nguvu mpya zikadhibitike ndani ya maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Asante Mfalme, maana Bwana unaliangalia neno hili la msamaha kwa wanao ukapata kulitimiza kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name.
Naamini Yesu ni muweza yote aliyonishinda mimi anaweza. Ninaamini Yesu ni muweza yote aliyonishinda Mimi naamini Yesu ni muweza wa yote yaliyonishinda. Mimi anaweza, mimi naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda.
Nimekuona kwa biashara, nimekuona kwa huduma yangu. Mungu, umenitetea, umenipigania. Mungu, umenifunika, umenifunika kwa mbawa zako. Niseme nini kama sio wewe? Kwa huduma, hata kazini, kwa afya ya mwili wangu, Mungu umenitetea, uliniponya adui walipotaka kuniangamiza. Baba, ulisimama ukaondoa magonjwa. Kifo kilipotumaniwa kwangu, Mungu ulisimama ukaniondolea kifo. Adui alipoinuka wa vita kwa ndoa, Baba ulisimama kama wewe ukanitetea. Niseme nini Mungu ila kukuinua tu. Mwambie Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua usiku huu, ndani ya moyo wangu ninakuinua, katika kinywa changu nitazinena sifa zako. Ni wewe peke yako utabaki kuwa Mungu katika ardhi, ni wewe tu, angani wewe Mungu ni wewe peke yako, mpaka baharini, mashetani wa baharini walipotaka kunizamisha, Mungu ulisimama ukanitetea. Nalikuona ukinishindania, nalikuona ukinitetea, ulinitangulia katika mapito yangu, hata kama nilizuiwa, adui alinizuia, waliinua mapingo wakanipinga, wakasema sitaweza, sitamaliza mwaka huu wa 22. Mimi ni hapa nimefika. Baba, nasema ni wewe tu, ni wewe peke yako, ni wewe nitakuinua, ninakuinua Bwana. Mkaribisha huyu Yesu katika mwaka wa 23, huyu aliyekutetea kwa mwaka wa 22, anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele, yeye habadiliki. Liitie jina la huyu Yesu, yeye akutangulie kwa mwaka wa 23, jinsi amekutangulia kwa mwaka wa 22, kuanzia Januari mpaka Disemba inaisha. Mwambie sasa unamhitaji akutangulie mara tena. Mwambie tena, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili, ninakuhitaji Yesu, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa kibali chako, kwa ulinzi wako, nimeutoa mwili wangu. Mwambie Baba, nimekuruhusu ingie ndani mwangu sasa, ukanitangulie kwa ndoa yangu, nimekuruhusu. Mwambie Baba, ingia hata kwa ndoa yangu, hata kwa biashara. Mwambie Baba, nimekuruhusu. Mwambie Baba, ingia, ingia ukanitawale. Mwambie ingie, mwambie ingie, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Baba ingia, mwambie ingia, nitawale, nitangulie mara tena. Nataka nikuone, natamani nikuone Yesu ukitenda tena, nataka nikuone Baba ukinihuisha, nataka nikuone Baba ukinibariki tena, Unataka umuone kwa mipaka ya Kenya, mwambie Baba, nataka nikuone hata kwa Afrika nzima, mwambie Baba, nataka nikuone kwa ulimwengu na dunia mzima, mwambie Baba, ninataka nikuone juu ya maji, nataka nikuone angani, nataka nikuone ardhini. Mungu, nataka nikuone kwa wanyama, Baba, nataka nikuone. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mruhusu tu, mruhusu atawale. Yeye anatawala, maana anasema dunia na vyote vilivyomo ni yeye amevifanya, hiyo ni mali yake. Mwambie Baba, natamani, nataka nikuone ukitawala, nataka ukainua tena, nataka ukaponye tena, nataka ukahuishe tena, ukarudishe ndoa. Mwambie Baba, nataka nikuone kwa ndoa ya wazazi wangu, nataka nikuone kwa maisha ya watoto wangu, kazi zilizozuiwa. Mwambie Baba, nataka nikuone ukiwapa vijana kazi, nataka nikuone ndoa zikiimarika. Mwambie Baba, nataka nikuone wa usiku wa leo, nisibaki wa kawaida, nataka nikuone, nitangulie leo, watangulie na watumishi hawa walio mahospitalini. Mwambie Baba, nataka nikuone hawa ambao wanangojewa na roho ya mauti. Mwambie Baba, nataka nikuone juu ya maisha yao. Ukaonekane Bwana, ukaonekane, ukaonekane juu yao. Mwambie Bwana, nataka nikuone tena, nataka nione ukitenda, nataka nikione urejesha, nataka nione urejesho wako, nataka nione nguvu zako za uvivio zikipita juu yako. Mwambie Baba, nataka nguvu za uvivio zikipita juu yangu, nguvu za uponyaji, nguvu za urejesho. Mwambie Baba, nataka nikuone ukiniponya tena, ukiponya kazi yangu, ukiponya huduma yangu, ponya na moyo wangu, ponya na mwili wangu. Mwambie Baba, nataka nikuone ukiniponya tena, ukinirejeshea chochote kilichukuliwa. Yoeli 2 anasema vilivyoliwa na nzige anaenda kuregesha. Mwambie Baba, regeshe hicho kilichoibiwa, hicho ulichonyang'anywa kikaregeshwe kwako, mambo yaliyopotea yakaregeshwe kwako, uhai ulioibiwa ukarudishwe, nguvu zilizoibiwa zikarudishwe, imani iliyopotea ikarudishwe, nguvu zilizoonekana zikaonekane tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, wameomba kwako, wameomba uvivio, rudisha Bwana ndani ya maisha yao, katika jamii zao, katika kazi ya mikono yao. Baba, rudisha amani iliyoibiwa. Bwana, rudisha leo ushindi ulioibiwa. Baba, rudisha uponyaji. Bwana Yesu, Baba, rudisha, mrudishie Bwana, mrudishie uponyaji hata wa moyo wake, haya majeraha ya moyo Baba yakapone kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa iliyosambaratika Baba, rudisha, rudisha leo kwa utukufu wa jina lako, na hata hiyo imani ukairudishe tena, ukaisimamishe katika msingi wa kweli yako kwa utukufu wa jina lako. In Jesus mighty name. Thank you, Jesus.
Karibu, karibu Bwana. Karibu, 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 karibu,
Na wewe, maana waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Basi kuna wevi wametangulia kuwahi baraka zako za mwaka wa 23. Kuna wanyang'anyi wametangulia kuwahi baraka zako za mwaka wa 23. Kuna wevi wametangulia wa kukuweka mapangoni, kuna wa kupangulia mbele kupangua maisha yako, kuna wa kutangulia waharibu ndoa yako, kuna wa kutangulia waharibu masomo ya watoto wako, kuna wa kutangulia. Ni roho za kuzimu, ni roho za wachawi, waganga na washirikina walioapa na maisha yako kwamba hautafanikiwa, maana walikusababisha ukashindwa kwa mwaka wa 22, na ndiposa wamejiandaa tena, wanataka wavuruge maisha yako kwa mwaka wa 23. Leo unakataa na maisha yako, leo unakataa na masomo ya watoto, leo unakataa na ndoa yako, leo unakataa na utumishi wako, leo unakataa na mke wako, leo unakataa na mume wako, leo unakataa na watoto wako, leo unakataa na biashara yako, leo unakataa na utumishi ambao Mungu aliweka tena ndani mwako kwa mamlaka. Hao waliotangulia, walioapa na maisha yako kwamba hautafanikiwa, ni wakati wa kuwavuruga, ni wakati wa kuharibu kila ibada za kutangulia, kila mivurugo na madhabahu, madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kiukoo, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya mila, madhabahu ya desturi, sasa lazima yaharibike. Leo unaharibu kila mila ya kutamkiwa, maneno yaliyoridhishwa, kumbe ni roho za kutoka nyumbani ziliapa. Waharibu, haribuni mashetani hao wasiotaka utawale. Yesu anasema wakalete mbele zake na wakachinjwe mmoja mmoja. Hao wasiotaka uinuke lazima waharibiwe leo. Baba anasema mwili wako ni hekalu lake, mwili wako ni hekalu la Baba. Huo mwili ni nyumba ya sala na wala sio pango la wevi wala wanyang'anyi. Hao walio hapa kuharibu hekalu, sasa ni wakati wakaharibiwe. Hao walioketi vikao kwa ajili ya maisha yako, hao walioketi vikao kwa ajili ya utumishi wako, hao walioketi vikao kwa sababu ya sauti yako, walioketi vikao kwa ajili ya afya ya mwili wako, walioketi vikao kwa sababu ya mafanikio yako, hao walioketi vikao kwa sababu ya kuinuliwa kwako, hao walioketi vikao kwa sababu ya shamba lako, kwa sababu ya mimea, kwa sababu ya ndoa, leo lazima waharibiwe. Leo wanaharibiwa. Agizeni moto, moto kwa kambi ya adui, wakaanze kuchomeka. Hao walio hapa na afya mwili wako leo lazima waharibiwe. Agizeni moto sasa kwa kambi ya adui walio hapa na magonjwa, wakatuma magonjwa yaje kukutesa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mifupa, ya kuumwa na kichwa na tumbo tena. Wengine wamejificha mpaka kwa mikono, wengine wanajiita hata ni vidonda, wengine wanajiita ni kansa ya koo, ni kansa ya tumbo, ni kansa ya damu, hawa wanajiita leukemia. Leo wanaisha. Agizeni moto, ni upanga sasa kwa kambi ya adui ya kuteketeza na kukata. Leo ni machinjo, tena machinjo makubwa, machinjo kwa kambi, tena kambi ya adui. Walio hapa lazima wafe, walio hapa na afya yako lazima wafe, walio hapa na huduma lazima wafe. Waueni, waueni mashetani hao, hawana huruma. Walioachilia magonjwa leo wakauawe, waangamizeni na vikosi vyao hawa waangani waliosimamishwa mpaka anga ya tatu. Leo mnatuma vikosi kwa nyumba ya mchawi huyu aliye hapa kwa na nyumba yako hautafanikiwa. Agizeni upanga kwa nyumba ya mchawi, wewe mchawi wawe, maana anasema mchawi asiishi. Sasa ni upanga ukapita kwa mchawi huyo, mganga lazima afe. Waangamizeni, Waangamizeni hao wakuiba watoto, wakuiba watoto. Walidhani hawataonekana, kumbe wameonekana. Agizeni upanga sasa kwa kambi ya adui, hao waliokusanyika, vikosi vya baharini, walioagizwa kumeza watoto, wanameza mpaka wakiwa tumboni. Wengine wanangoja wazaliwe, wengine wanawangojea mahospitalini, wengine wanangojea kwa operation. Sasa angamizeni kila mipango ya adui, mipango ya operation hizo ndio mnaziondoa, zifagieni sasa. Na wenyewe hawa wanaosimamia madhabahu yao wafagieni wote, na maagano yao, maagano ya damu yafagieni leo, yatoeni kwenu viapo vya adui walivyoapa kukuangamiza. Maana walijaribu mwaka wa 22 hawakuweza. Sasa wamepanga kukusubiria mbele wakuangamize na watoto wako na kazi yako na mume wako. Leo wafagieni, fagieni adui, fagieni adui kwa kambi yake. Leo ni kumwangamiza na mikataba yake, hizo siri za adui na uchawi wake, leo mnaung'oa mpaka kwa mchanga. Waliozikwa mchangani, uchawi wa kuzikwa mpaka kwa ardhi. Agizeni msako mpaka kwa ardhi, walioingia kwa ardhi wakafagiliwe, waliojificha mpaka kwa mapango wafagiliwe, wakaondolewe kwa magonjwa, wakaondolewe, waondoe, waondoe. Ni operation ondoa hawa wakuua watu, wakuua watoto, wakuua ndoa, wakuua biashara, wakuua watoto, wakuua wamama, wakuua wazee, wakuua watoto na vijana, wakuua kazi, leo wakafagiliwe, wakuua huduma wakafagiliwe, wakuua fedha wakauawe. Waueni wote mashetani hawana huruma. Msiache mashetani, maana mkiacha mashetani hayatawaacha. Yaangamizeni hawa, maana waliagizwa kuangamiza, kwa sababu kazi yao ni kuua na kuiba na kuharibu. Sasa kabla ya kuharibu, ni lazima muharibu huyu aliyepanda kikwazo mpaka kwa kazi yako. Anasema utafanikiwa, ametuma magonjwa, ametuma mateso mpaka kwa mkubwa wako, mpaka kule kazini. Ni vita kazini, sio kwa ndoa, ni vita tu, sio kwa jamii, ni vita tu. Mtu na mama yake, mtu na baba yake, mtu na dada yake, hawapatani. Kumbe ni kiapo adui aliweka, msipatane, kwa sababu anawahitaji mtolewe muwe kafara. Basi leo ni anatolewa kafara. Hizo kafara zilitolewa, kafara za mbuzi, kafara za kondoo, kafara za ng'ombe, kafara za kuku. Leo mnazigeuza. Hawa walioiba mpaka damu ndani ya mwili wako, hao ndio mnaofuatilia. Hawa wezi wa damu, wa kuiba damu, kumbe ni nyoka aliwekwa tumboni, kazi yake ni kunyonya na kuiba damu. Huyu mwanamke aliyetupiwa chini, sasa ni wakati Roho Bwana shuka kale aliko, ukaanza kufagia majini mashetani, mpaka majini wa kiume walioagiziwa wanawake na majini wa kike walioagiziwa wanaume. Ni upanga ukapite ukiwafagia, ni upanga ukapite ukiwang'oa na kuangamiza katika makao yao kwa jina la Yesu. Kateketezwe, kateketezwe wote kabisa, waangamizwe, wasionekane tena. Waliokutupia magonjwa sasa ni magonjwa yakapata kunyauka. Hivyo magonjwa wamekutupia, hata walio nyumbani umewaacha nyumbani wakisema ni wagonjwa, kumbe sio wagonjwa, ni roho ya kumagonjwa imewaingia, inawataka kuangamiza. Agizeni upanga ukarudi nyumbani, agizeni upanga huko nyumbani, upanga wa maangamizo ukafagia mashetani na wajumbe wa mapepo wanaojibadilisha magonjwa, ndiposa waangamize watu, maana ni msimu wa kafara. Wanataka damu, tena damu ya baba yako, wanataka damu, tena damu ya ndugu yako, wanataka damu tena ya mume wako, ya mtoto wako. Sasa ondoeni, ondoeni ibada za damu, ondoeni ibada za kafara, kafara za msimu leo zikaondolewe, kaondolewe. Rudisheni Rudisheni uhai mahali uhai uliondolewa, rudisheni uhai, rudisheni uhai. Kuna mtu kivuli kimechukuliwa, rudisheni sasa. Uwezo mmepewa na mamlaka mmepewa ya kuregesha uhai. Tangazeni uhai sasa kwa biashara zenu, rudisheni uhai katika ndoa zenu, rudisheni uhai katika huduma uliopewa na Mungu, rudisheni uhai hata katika biashara, rudisheni uhai katika watoto, rudisha uhai kwa mume wako, rudisha uhai kwa mke wako, rudisha uhai kwa mtoto wako, rudisha uhai kwa mzazi wako, rudisheni uhai hata kwa kazi yako, rudisha uhai kwa biashara yako, rudisheni uhai hata kwa taifa la Kenya, rudisheni uhai, mkaondoe matendo tena matendo maafu ambayo adui aliweka, mkayaondoe, mkalete uhai. Tangazeni uhai katika kila pembe ya nchi hii, tangazeni uhai kwa nchi ya Kenya, tangazeni uhai kwa taifa la Kenya, tangazeni uhai kwa bara la Afrika, tangazeni uhai kwa ulimwengu mzima, tangazeni uhai kwa mwaka wa 23. Tangaza uhai, tangaza, tangaza, tangaza uhai, tangaza, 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 tangaza uhai. Ni uhai, uhai ukaregeshwe, uhai ukaregeshwe. Tangaza uhai, uhai uregeshwe katika kila pembe, katika kila sehemu, uhai uregeshwe, uhai wa Yesu, uhai wa uponyaji ukaregeshwe, ukaonekane katikati ya nyumba, tena nyumba ya Baba, uhai kwa vipawa, uhai kwa karama, uhai, uhai hata kwa nyumba ya Baba, uhai kanisani, uhai kwa watoto, uhai kwa mama, uhai kwa wasichana, hata na vijana. Rudisheni uhai hata kwa watoto, kwa wababa wote, kwa wamama, rudisheni uhai, rudisheni uhai, rudisheni uhai, rudisheni, rudisha uhai, rudisha uhai. Mwambie Bwana asante, mwambie Baba ni asante kwa sababu ya mwaka wa 22. Mwambie tu Baba ni asante, sio kwa hekima, sio kwa nguvu, sio kwa ujasiri wangu, lakini imegharimu tu mkono wako. Mwambie Baba nakushukuru, mwambie tu Baba nakushukuru, nakushukuru. Mwambie Baba nakushukuru, hakika umenitendea kwa mwaka wa 22. Ilikuwa nife, lakini sijafa bado. Ilikuwa niondolewe, lakini sikuondolewa. Mwambie Baba ni asante tu. Mwambie Baba nakushukuru kwa matendo yako makuu, kwa uwezo wako wa ajabu,